Karibu tena penzi wa Nia ni Maarifa, upate maarifa ambayo ni chakula cha ubongo. Wacha tuangazie kijiji kilicholaaniwa na kanisa Katoliki kisa uchawi au sababu ni uchawi. Maneno ya walimwengu wanasema tembea uone. Hakika wahenga hawakukosea waliposema fanya matembezi kidogo ili uweze kujionea nje na yale uliyoyazoea, lakini pia wakasema tega sikio usikie yale usiyoyajua. Unaambiwa serikali nyingi zimekuwa zikikataa dhana ya uchawi, ingawa kuna baadhi zinaitambua dhana hiyo na kuna sheria kali katika kuhakikisha imani hiyo ya ulozi na uchawi inakuwa ni kosa la jinai. Staajabika na habari za kijiji cha Trasmoz, kijiji mashuhuri huko nchini Uhispania, katika mji wa Zaragoza katika safu ya milima ya Aragon. Kijiji hiki kinakadiriwa kuwa na wingi wa watu wasiopungua 96 pekee. Unaambiwa kutokana na kukithiri kwake kwa imani za kilozi katika karne ya 13, kanisa Katoliki chini ya Papa Julius wa pili mnamo mwaka wa 1511 liliamua kukilaani kijiji hicho na kukitenga kabisa, na inasemekana kulaaniwa huku na kutengwa na kanisa hakuwezi kuondolewa na padri au shemasi yeyote yule, bali ni papa pekee ndiye mwenye kuweza kufanya hivyo, na mpaka sasa hakuna papa aliyediriki kufanya hivyo. Mji huu na watu wake wamelowea kwenye uchawi kwa kiasi kikubwa sana. Kila mwaka kuna sherehe maalum ya kumzawadia mchawi wa mwaka, na sherehe hii huitwa Bruja Delano. Na mara baada ya kupewa tuzo hiyo ya mchawi wa mwaka, muhusika huwekewa alama maalum katika mlango wa nyumba yake ili kila mtu ajue ya kwamba huyu ni mchawi aliyeshinda tuzo ya mchawi bora wa mwaka. Kumbe kuna haja kubwa ya kujua ni kwa nini hasa kijiji hichi kilifikia kiwango cha kutengwa na kanisa na kupewa malaana makubwa ambayo mpaka leo yamekuwa ni kikwazo na kifungo kikubwa kwao. Hebu tusikilizane kidogo hapa. Historia na maandiko yanaonyesha kwamba kijiji hiki kilianza karibu karne ya 10. Huko kilikuwa chini ya ufalme wa Navarre katika safu za milima ya Aragon, na baadaye kikawa chini ya mamlaka ya ufalme wa Don Lope Ximenez de Urrea. Mara baada ya kifo cha Lope, watoto wake wawili wakaanza kukigombania kijiji hicho, huku kila mmoja akitaka kiwe chini yake. Mamlaka hizi mbili zilizotawala, ufalme wa Navarre na ufalme wa Aragon, zilizozana juu yake kwa miongo kadhaa hadi mfalme wa Aragon Jaime wa kwanza alipoushinda kabisa mnamo mwaka wa 1232. Kufika karne ya 13, Trasmoz ilikuwa eneo lenye kustawi na lilikuwa na wakazi takribani 10,000, na idadi hii inajumuisha mchanganyiko wa Wayahudi, Wakristo na Waarabu. Jamii ilipata utajiri wake kutokana na maliasili kubwa ya eneo hilo kama vile migodi, tena ni migodi ya chuma na fedha pamoja na maji na kuni. Kushamili kwa shughuli za uchimbaji madini kukawafanya wakazi wa mji huu kuanza jifikiria wao, na wakatafuta namna itakayowasaidia ili wasilipe kodi au zaka kwa kanisa Katoliki lililokuwa linatawala kwa wakati huo, wakijua kabisa ya kwamba shughuli za kishirikina zilikuwa ni kinyume na kanisa. Bas wakajizushia kwamba wanashiriki ushirikina, wanatengeneza tego na dawa ya kienyeji yenye nguvu kali, na tena majumba mengi katika mji huo yana mashetani. Hivyo watu wa nje wakaanza kuogopa kutembelea kijiji hicho. Ili kukazia zaidi, wakaamua shughuli zote za kutengeneza chuma ziwe zinafanyika usiku, ili wanapokuwa wanagonga vyuma basi watu wa nje wajue mizimu ipo kazini. Kwa kifupi ni kwamba ingekuwa enzi hizi kijiji hichi kingetafsiriwa kama ni kijiji cha matapeli chenye kukwepa kodi na kingefunguliwa makesi ya uhaini. Hizi zote zilikuwa ni njia za kuzuia vyama vya nje ya kijiji kufanya uchunguzi wa mipango, tena mipango yao ya kiharifu. Kiongozi wa dini katika Veruela Aliposikia fununu za ushamili kwa uchawi katika kijiji hichi, akaamua kutumia kama kisingizio cha kumwarifu askofu mkuu wa eneo hilo na kuomba kuwatenga wana Trasmoz wote. Matarajio ya kiongozi wa kanisa yalikuwa ni baada ya adhabu hiyo wanakijiji wale wangetubu dhambi zao hizo zenye kuhusisha ushirikina na kisha kijiji kurudi mikononi mwa kanisa. Badala yake, wanakijiji walikataa kata kata na waliamua kukaidi monasteria kwa miaka mingi na kuendelea na shughuli zao ili kuongeza jeraha. Mnamo mwaka wa 1511 kanisa lilikilaani kijiji hicho cha Trasmoz likidai kwamba ufalme huo ulikuwa umeharibiwa na uchawi, na kwa sababu laana hiyo ilitolewa na Papa Julius wa pili, ingeweza tu kuondolewa na papa mwingine huko mbeleni. Kijiji cha Trasmoz kilianza kuteseka chini ya laana hii. Watu walikiogopa na wengine kuhama kabisa, huku wakijiweka mbali na habari zake. Hata hivyo, ubunifu ukaja okoa mji huu, kwani walikuja gundua kwamba endapo watazitunza vyema historia, zana na kila kilichotumika katika kufanikisha shughuli za kishirikina kingetumika kama kivutio cha utalii, na hivyo ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Kila mwaka katika mwezi wa sherehe ya uchawi, watalii zaidi ya 6,000 huingia katika kijiji hiki na kujumuika na wenyeji ili kujipatia maarifa, elimu na mambo mbalimbali ambayo hawajawahi kuyaona na kuyasikia popote pale duniani. Hiki ndiyo kijiji cha Trasmoz, kijiji kilichopewa laana na kanisa Katoliki. Ni miaka na miaka, lakini mwisho wa siku ile laana imekuja imekuwa kama kivutio cha utalii. Na wako msimuliaji Anko Baba.